Halmashauri Kuu Taifa, ni naibu waziri kivuli wa jinsia, maendeleo ya wanawake, watoto na makundi maalum. Nimekuja hapa kwenye kituo changu cha shule ya msingi Ndembezi kujiandikisha ili kuweza kuelekea kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia naendelea kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi ili tuweze kupata kiongozi ambaye ni bora. Wananchi hasa wapenzi wa chama cha ACT Wazalendo, na sasa kwa kipindi hiki tunahamasisha zaidi vijana waweze kujitokeza, wasiwe tu wale wapiga kelele alafu hawapo kwenye madaftari ya wapiga kura. Zoezi hili ni muhimu sana kwa sababu tukipata kiongozi ambaye ni bora itatusaidia. Kwa mfano, hii Ndembezi ni eneo ambalo liko manispaa, lakini tangu limewekwa kwenye niseme hiyo ramani ya manispaa halina barabara. Unajiuliza sasa, kama tuna uongozi miaka zaidi niseme tangu uhuru, halafu hatuna barabara. Kwa hiyo huu muda ni wa kutumia kubadilika, tubadilishe viongozi, tuchague ACT Wazalendo ili tuweze kuvuka kutoka sehemu tuliyopo kwenda sehemu nyingine. Tuna msingi wa zahanati, ni miaka nenda rudi, yani ulishakuwa ni msingi wa kuombea kura. Kwa hiyo sisi kama ACT hatutaki vitu vya kuombea kura, tunataka mabadiliko kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Faria Abduli, mkazi wa Ndembezi, kata ya Ndembezi. Mimi nimejiandikisha katika daftari la wapiga kura, nahamasisha na wanawake wenzangu mjiandikishe, piga kura, tumchague kiongozi sahihi na atakayeweza kuletea mabadiliko katika mtaa wetu.
Kwa majina naitwa Lucy Datus, ni mkazi wa Ndembezi, mtaa wa Ubaraji. Tayari nimeshajiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Nahamasisha wanawake wenzangu wajiandikishe kumchagua kiongozi anayemtaka.